Tu kusema kwamba kama mkoa tunatambua sana nafasi yenu, na mkuu wa mkoa angependa kuwahakikishieni utayari wa serikali ya mkoa wa Dodoma katika kushirikiana nanyi kuimarisha hatua mbalimbali mnazozifanya katika kupambana na janga hili, lakini pia katika kulikabili kwa maana ya kutupa kinga, uelewa na njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kujikinga. Kwa kufanya hivi, ni dhahiri kabisa nyinyi mnatenda na kuishi kwa vitendo kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu kwamba kwa pamoja tushikamane. Pia natoa wito kwa jamii kwa ujumla kuona kuwa tatizo la Ukimwi lipo na ni la wote. Lakini nizungumze tu kwamba kule tunakotoka kama Dodoma, mwaka 2012 mpaka 14 tulikuwa miongoni mwa mikoa yenye maambukizi madogo kabisa ya Ukimwi. Huko ndo tulikotoka kwenye asilimia 2.4, lakini leo tunazungumzia kwenye asilimia 5. Maana yake ni hivi kwamba mkoa wa Dodoma umeingia sasa kwenye mikoa ambayo ni hatarishi, ambayo kwa kweli inatakiwa kuchukua mikakati mikubwa zaidi ya hapa tulipo. Hili ni tatizo kubwa ambalo kwa kweli ni lazima tujiandae kupambana nalo. Wenzetu wanakongo wanasema kwamba uwezekano mkubwa upo wa kushusha asilimia hii na kwa kweli tukaweza kukabili tatizo hili. Kwa hiyo nirejee tu kusema kwamba mkoa wa Dodoma katu hauwezi kukubali kuwa miongoni mwa mikoa ambayo ina maambukizi namna hii. Ni lazima tupambane kwa pamoja kuweza kutokomeza tatizo hili. Kwa hiyo huu mwelekeo wa kuongezeka lazima tuukabili kwa pamoja. Lakini kama nilivyosema na nimerejewa mara kwa mara kwamba ukiangalia kimtazamo, eneo ambalo linaambukizwa kwa kasi kubwa ni vijana wetu. Sasa badala ya kufurahia kwamba mkoa wa Dodoma tuna vijana wengi, tuna nguvu kazi yenye nguvu na matumaini makubwa ya kuendelea, sasa hapa ndo tunapokaribia. Kama asilimia 40 ya watu wetu wako kwenye hali hii, ya vijana wetu wako kwenye hali hii hatarishi, basi ni lazima tuchukue hatua kubwa sana.